Karibu tutazame rekodi kwa pamoja. Hizi ni rekodi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu wa 2020 na 2020 2021, ambako ni msimu ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa na mafanikio kwa upande wao, ukiachana na kuelekea ubingwa wa VPL, ikiwemo mpaka hivi sasa wamecheza michezo ipatayo 29 na akiwa pia na alama zipatazo 73. Hii ni moja kati ya rekodi bora pia kwa upande wao katika msimu huu, kwa maana ya namna na jinsi ambavyo wanauelekea ubingwa. Ikumbuka hao ni mabingwa watetezi wa VPL, na kwa kiasi kikubwa pia mchezo wao wa mwisho wa kucheza kwenye VPL ulikuwa ni dhidi ya Mbeya City kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 4-1, mabao yalikuwa kambani na Louis Miquissone, Rally Bwalya, Clatous Chama pamoja na John Raphael Bocco. Huko pia kwa upande wa Mbeya City wakijitetea na bao moja ambao liliwekwa kambani Katus. Hii ilikuwa Atanas ambaye kwa kiasi kikubwa pia Pastori Atanas ndiye aliweka bao la kufutia machozi kwa upande wa Mbeya City. Achana na hayo sasa, tutazame rekodi ambazo Simba wameziweka katika msimu huu mpaka hivi sasa kabla ya ligi haijamalizika ikielekea ukingoni kabisa. Simba katika takwimu ya safu ya ushambuliaji kwenye VPL mpaka hivi sasa, John Raphael Bocco amefunga magoli 14 akitoa asisti ama akitoa msaada wa goli katika nafasi mbili. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 16. Meddie Kagere MK14 ambaye amekuwa hapati nafasi kwa siku za hivi karibuni ya moja kwa moja, amekuwa akitokea bench, ana magoli 11 akiwa hajatoa asisti hata moja. Chris Kope Mutshimba Mugalu ukiwa ni msimu wake wa kwanza ana magoli 10 akitoa asisti kwenye magoli mawili akihusika kwenye magoli 12. Clatous Chama kiungo mbunifu the Locomotive amefunga magoli 8 akihusika kwenye asisti ama akiasisti mara 13, manake amehusika kwenye idadi ya magoli 21, akiwa ndo mchezaji aliyehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Louis Miquissone Konde Boy amefunga magoli 9 akihusika kwenye magoli 10, ikiwa ni jumla ya magoli 19 alihusika, kwa maana asisti 10, magoli 9 ni zaidi ya 19. Wamefunga jumla ya magoli 52, jumla ya wachezaji watano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Bocco, Kagere, Mugalu, Chama pamoja na Louis Miquissone wanahusika ama wamefunga magoli 52. Hakuna timu ya ligi kuu yenye idadi kubwa ya magoli kama haya, kwa maana ukiunganisha magoli 14 aliyonayo Bocco jumlisha 11 ya Kagere yanakuwa 25, jumlisha 10 ya Mugalu inakuwa 35, jumlisha 8 ya Clatous Chama kwa maana ya na 9 ya Louis Miquissone ambayo haya ni 17, kujumlisha inakuwa ni 52, ambao kwa kiasi kikubwa pia utaona ni kwa kiasi gani ambavyo safu hiyo ya ushambuliaji imekuwa na nyakati nzuri na bora zaidi. Lakini ukitazama rekodi za John Raphael Bocco captain, ambaye yeye ana miaka 31 sasa amefunga magoli 13 na zaidi ya ligi kuu kwenye misimu zaidi ya 5. 2009 2010 alifunga magoli 14, 2011 2012 alifunga magoli 19, 2017 2018 alifunga magoli 16, 2018 na 19 alifunga magoli 14, 2020 2021 mpaka hivi sasa ameshafunga magoli 14, na hivyo ikiwa imesalia michezo ipatayo mitano kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu Tanzania bara. Unaweza ukatazama rekodi hizo. Mshambuliaji bora wa VPL niliyewahi kuwashuhudia kwa kizazi changu, kwa maana kipindi ambacho nimekuwepo kwa kufuatilia soka la moja kwa moja chana ile kuhadisiwa, huyu anawezekana ndo mshambuliaji bora kwa maana kwenye VPL mzawa kwa ambaye mimi nimemshuhudia kwenye VPL katika kipindi ambacho nimefuatilia soka peke yangu. Katika misimu yake mitano hiyo nilikutajia, anaelekea kwenye idadi nyingi sana ya mabao, kwa maana ya misimu miwili ya hivi karibuni 18 19 na huu 20 mpaka sasa hivi anaweza kuwa na mabao 28, na hivyo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea kuonesha mapambano yao ya kila uchwao. Lakini wachezaji waliohusika kwenye magoli mengi kwenye VPL msimu 2020 2021, Clatous Chama amehusika kwenye magoli 21, ikiwa ni magoli aliyofunga pamoja na assist alizotoa. Louis Miquissone amehusika kwenye magoli 19, Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam amehusika kwenye mabao 19, Idi Seleman Nado amehusika kwenye mabao 17, John Raphael Bocco amehusika kwenye 16, Daniel Yanga 13, Meshack Abraham amehusika kwenye magoli 12, Chris Kope Mutshimba Mugalu amehusika kwenye magoli 12, Yakub Sonia amehusika kwenye 12 pamoja na Deus Kaseke amehusika kwenye magoli 12. Clatous Chama Ndiye MVP wa ligi yetu kwa msimu uliopita, na kwa kiasi kikubwa pia bado anaendelea kushikilia rekodi hiyo na kuwa miongoni mwa wachezaji wenye thamani zaidi, ni kutokana na thamani yake anayoideliver ama anaitoa kwa upande wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kwa namna na jinsi ambavyo unaweza ukasema mwelekeo na jinsi ambavyo ameendelea kujituma kila mara kwa upande wake. Hii pia inaendelea kumpa thamani katika msimu mwingine ambao sioni kama kuna mpinzani wake ama kuna mpinzani anaweza katokea kuweza kumpa mpinzani mkubwa kiasi hicho kulingana na kile ambacho ameweza kukifanya katika msimu huu kwa mara nyingine tena. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukatazamia kwa maana ya takwimu, ukaangalia pia rekodi tofauti tofauti na ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo kuelekea kwenye mchezo huo ama michezo tofauti tofauti na kuelekea kwenye ubingwa wa VPL ambavyo pia inaweza ikawa nzuri na kubwa zaidi kwa upande huo. Lakini pia ukiangalia vinara wa asisti ama msaada ama zile pasi za mwisho kwenye zilizozaa magoli katika msimu 2020-2021, mchezaji anayeongoza anabaki kuwa Clatous Chama mwenye asisti 13, Luis Miquissone anazo 10, Idi Suleiman Nado anazo 8, Rajabu Athmani kutoka Gwambi na anazo 8, Deus Kaseke ana asisti 7, Abraham Musa kutoka Ruvu Shooting anazo 7, David Luhende kutoka Kagera Sugar anazo 7, Dickson Ambundo kutoka Dodoma Jiji anazo 6, Yakub Sogne kutoka Young Africans anazo 5, Prince Mpumelelo Dube ametoa asisti 5, Tuisila Kisinda naye ametoa asisti zipatazo 5. Kwa hiyo bado unaangalia rekodi tofauti tofauti namna ambavyo zimeweza kukaa na jinsi ambavyo baadhi ya mambo pia yanakwenda katika wakati mzuri. John Raphael Bocco ndiye mchezaji wa Kitanzania mwenye magoli mengi zaidi kwenye VPL msimu huu mara baada pia ya juzi kufunga bao na kufikisha jumla magoli 14 sambamba na Prince Mpumelelo Dube wa Azam Football Club. Kwa hiyo utaangalia hizi ndo rekodi tofauti tofauti kwa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kinaendelea kuwepo kwa maana ya mtazamio, lakini pia ukiangalia kwa kiasi kikubwa rekodi tofauti tofauti na namna ambavyo baadhi ya mambo pia yanakwenda katika mwelekeo huo kwa upande wa yale ambayo yanachukua nafasi. Lakini Simba msimu huu ni timu yenye pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, ni klabu ya Simba. Timu yenye magoli mengi ya kufunga ni Simba. Timu yenye viungo bora katika msimu huu ni Simba Sports Club. Timu yenye wachezaji waliofunga magoli mengi ni Simba. Timu yenye uhakika wa kuchukua kombe kwa maana la VPL ni Simba mpaka hivi sasa. Timu yenye magoli machache ya kufungwa ni Simba. Timu inayoongoza ligi kuu ni Simba mpaka hivi sasa. Hiyo ni rekodi kwa uchache ambayo inaongozwa na wachezaji kama kina Bernard Morrison, kina Luis Miquissone, kina Rally Bwalya, golini akiwa amesimama Aishi Manula katika michezo mingi, Clatous Chama akiwa ndiyo kiungo lainishi, kiungo mkabaji akiwa ni Tadeo Lwanga ambaye amekuwa na nyakati bora sana tangu kutua katika klabu hiyo akitokea pale Uganda, na kwa kiasi kikubwa pia hii ikimpa nafasi ya kuwa chaguo la kiungo bora mkabaji, na kwa kiasi kikubwa kazi yake inaonekana tu kutokana na kile ambacho kilikuwa ni tatizo kwa upande wa Simba katika eneo lao la ukabaji. Lakini vinginevyo kuelekea pia kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, michezo mingine ambayo imesalia kama mitano, lakini pia mchezo ambao unafuata hivi sasa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao wanacheza dhidi ya Azam kunako hatua ya nusu finali. Mara baada ya hapo itakuwa nusu finali ya pili ambayo ya kwanza itachezwa dhidi ya ni Biashara dhidi ya Young Africans ambayo itachezwa mapema kabla ya hiyo ambayo ni siku ya Ijumaa, na Jumamosi itachezwa utachezwa mchezo wa Simba dhidi ya Azam kunako uwanja wa Majimaji pale Songea, ambazo timu zote tayari zimeshakwisha kuwasili katika eneo lao hilo ama vituo ambavyo itachezewa michezo hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa rekodi hizi za kibabe ambazo nimekuelezea hapa moja kwa moja kuhusiana na mabingwa watetezi lakini pia vinara wa VPL Simba Sports Club? Mimi naitwa Kevin Novat, yache maoni yako nitayasoma moja.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama ndani ya mji wa Ruvuma. Tumekuja karibuni na wachezaji wote. Nafikiri wachezaji waliobaki ni wale ambao tu wana matatizo, mchezaji kama Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude ambaye tunafahamu matatizo yake, lakini waliosalia karibuni wote tumekuja nao. Kwa hiyo nafikiri hali ya hewa ya Ruvuma sio mbaya, tumekuta na tumekuja vizuri. Nafikiri tutakuwa tuna siku karibuni 4 kabla ya mechi yetu. Maandalizi yetu yatakuwa mazuri katika mchezo huu. Nafikiri tumesafiri na wachezaji wote kama nilivyokuambia, wachezaji ambao kusafiri ni hao na wote ni wachezaji wa Simba na kila mmoja ana haki ya kupewa nafasi na kuweza kucheza. Kweli mechi iliyopita Manula hakuweza kucheza, alidaka Beno, lakini tumesafiri na wote. Kwa tutaangalia katika siku tatu hizi ni nani yuko vizuri kwa ajili ya mchezo katika mechi ya Azam. Kwa hiyo mtu yoyote atakaye perform vizuri katika siku tatu hizi basi ana nafasi ya kuweza kucheza katika mechi ya Azam.